Like what you don't know what we've got, man.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Wote Kanumba aliowatendea mema na mimi niliowatendea mema wamenilipa mabaya, na Kanumba aliko lala anaona wanavyonifanya mimi. Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku atayaona machozi yangu.
Mr. Pimbi kuna vitu ambavyo atavizungumza hapa, anamfahamu vipi mzee Jengua. Mr. Pimbi, kwanza pole na msiba.
Asante sasa, tushapoa.
Sawa sawa.
Tushapoa. Mzee Jengua kwanza awali ya yote ni mkongwe ambaye mimi wakati niko nyumbani mkoani ikiwa bado mdogo nilikuwa nalipia shilingi 100 kwenda kuangalia kazi zake. Lakini baadaye nilivyokuwa nikaja Dar es Salaam na mimi kufanya shughuli zangu, kati ya watu ambao walinipokea Mzee Jengua naye ni wa kwanza. Umenielewa? Kwa hiyo tulikuwa tuna ukaribu wa karibu sana, kwa sababu ilifikia hatua mpaka ananikaribisha na ananitambulisha katika familia yake. Kwa kushona mtu anakutambulisha katika familia yake kwamba huyu ni kijana wangu wa kwanza, umeelewa? Tayari umeshakaribishwa katika familia. Lakini pia ni mmoja ya wasanii ambao nimefanya nao kazi nyingi sana. Kati ya wasanii ambao nimefanya nao kazi nyingi sana ni Mzee Jengua. Ndo anayeongoza ambaye mimi nimefanya naye kazi kwa kiwango kikubwa sana. Sasa unaweza kuangalia hapo kwamba kama umefikia hatua umefanya kazi nyingi sana na msanii, maanake ni kwamba mnaelewana, wote ni wastaarabu. Kwa Mzee Jengua ni mtu wa watu na alikuwa ni mtu wa watu na alikuwa ambaye mtu hawezi kubagua mtu aina yoyote, na ndio maana unaona kila mtu aliweza kufanya naye kazi.
Watu wamefika hapa wengi sana kwa ajili ya kumuaga kipenzi chao marehemu mzee Jengua. Unaanza wingi wa watu kufika hapa inaleta picha gani?
Hii inaleta picha kwamba Mzee Jengua ni mtu wa watu. Kwa sababu kama ungekuwa si mtu wa watu, tumeona misiba mingi imekosa watu kama tunavyomuona mzee wetu. Tafsiri ni kwamba Mzee Jengua alikuwa ni mtu wa watu, lakini mbali na hivyo aliishi vizuri na watu, yani wasanii wenzake, lakini hata jamii pia inayomzunguka. Lakini mbali na hivyo nilikuwa nakaa na baadhi ya watu nawauliza, alikuwa ni mshiriki mzuri katika masuala ya kijamii. Maanake msiba, kama kuna tatizo labda sehemu kuna tatizo lolote la kijamii, anakuwa ni mstari wa mbele kuchangia. Kwa hiyo ndio maana unaona umati wote hapa wa watu. Watu waliopo wote hapa sio wasanii wala sio maproducer wala madirector. Wapo pia raia wa kawaida. Maanake ni mtu wa watu. Ndio maana unaona amejaza watu. Yeah.
Umefanya kazi nyingi sana na marehemu mzee Jengua. Kitu gani ambacho ulikigundua cha tofauti sana kutoka kwa mzee Jengua na waigizaji wengine?
Mzee Jengua ni mtu ambaye anasikiliza kila mtu. Umeelewa? Ukienda hana tabia ya kupuuza. Wasanii wengi tuna tabia ya kupuuza. Yaani mtu kabla hujasikiliza hoja yake unawahi kumpuuza, hususan akiwa ni msanii mdogo anamfuata msanii mkubwa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi wakati bado niko mchanga kabisa nilimfuata Mzee Jengua na alinipa nafasi ya kunisikiliza. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho nakiona ni tofauti sana na wasanii wengi. Sisemi kwamba wasanii wengi hawasikilizi watu, ila kuna baadhi hawawapi nafasi watu kuwasikiliza kile walichonacho. Lakini Mzee Jengua ni mtu ambaye hawezi kukupuuza mpaka akusikilize kwanza kile unachokisema. Ya, huo ndo tofauti na uona kati ya Mzee Jengua na watu wengine. Lakini pia ni mtu ambaye ana upendo na watu. Umeelewa? Ukimuita katika kazi anafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana na kuhakikisha kazi yako uliyomwitia anaifanya katika kiwango kikubwa. Kwa hiyo ni pengo kubwa sana na hakuna mtu ambaye atakayeliweza kuliziba hili pengo. Na ni pigo kubwa sana kwa taifa, kwa familia, kwa sababu ukichunguza vizuri ndiye mtu ambaye alikuwa anaendesha familia. Lakini pia ni pigo kubwa kwa industry. Tumepoteza mtu ambaye alikuwa anaitangaza industry vizuri. Ukienda nchi zote za Afrika sidhani hakuna mtu ambaye asemjua Mzee Jengua. Kwa hiyo hiyo ni tafsiri na kuonyesha ni msanii mzuri sana na alikuwa anafanya kazi zake vizuri na alikuwa anaitangaza sana Tanzania pamoja na kiwanda cha filamu. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana.
Umejifunza vitu vingi sana kwa mzee Jengua. Waigizaji wengine wakongwe waliobaki, ni mwigizaji yupi ambaye unamwangalia kwa sasa kwamba nikimsogelea nitapata vitu vizuri kabisa kama vile ambavyo nilikuwa nikinufaika kwa mzee Jengua?
Wapo wengi tu, kuna Bimwenda, lakini pia kuna Hashim Kambi, kuna Mzee Chilo, kuna Msisili, umeelewa? Wapo wasanii wengi wakongwe.
Uzuri tumebahatikiwa kuwa na wasanii wa kongwe aina ya kina Mzee Jengua ambao wana roho nzuri ya kufunguka. Kwa hiyo ni faida kwetu sisi, kwa sababu hata sisi ambao ndo tunakuwa tunajifunza kupitia kwao, tunapata sapoti nzuri kutoka kwao. Sababu kama sio wao wale wazee waliotutangulia, saizi usingemuona Mr. Pimbi. Ina maana tunapata sapoti kubwa sana kutoka kwao. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naweza nikasema wazee wengi ambao walitangulia, wengi sana kwenye industry, wengi sana wametupokea vizuri na hawana tatizo na sisi. Yeah.
Ukimwangalia mzee Jengua, ni sini zipi ambazo alikuwa akicheza basi Mr. Pimbi zile sini zinakukonga nyoyo kweli kweli, na ukikaa ukiwa unaangalia movie ya mzee Jengua basi unafurahia?
Mzee Jengua kila sini alikuwa anacheza vizuri, ila kuna zile sini ambazo alikuwa anafanya vizuri zaidi. Umeelewa? Tunasema hata mfanyabiashara anaweza akafanya biashara ya machungwa, akafanya ya karanga, akafanya kuuza bisi, lakini kuna mahala ambapo ndo akifanya anafanya vizuri. Kwa mzee Jengua alikuwa akifanya vizuri sana akiwa mkali au akiwa mchawi, akiwa mshirikina, ni mahala ambapo alikuwa akifanya vizuri sana.
Sasa neno lipi sasa ambalo unaweza kuambia familia?
Mimi nawapa pole sana na najua wanapita katika kipindi kigumu sana, lakini nachoweza kuambia wawe na moyo wa uvumilivu, wawe na moyo wa ustahimilivu. Umeelewa? Sisi wote hii ni njia yetu. Tumekuja kwa udongo na tutarejea kwa udongo. Kwa hiyo hakuna haja ya kusikitika sana kupitiliza, tutamkosea Mungu. Cha kikubwa ni kumuombea Mzee Jengua, Mungu ampokee vizuri, amlaze mahali pema peponi, lakini ampeleke mahali salama na amuondolee adhabu za kaburi. Madhambi yote ambayo aliyafanya Mwenyezi Mungu aweze kuyaondoa. Kwa hiyo hicho ndio ninachoweza kuambia wanafamilia pamoja na wana tasnia wa filamu na Watanzania kwa ujumla, wamuombee mzee wetu afike mahali pema peponi.
Asante sana Mr. Pimbi.
Asante sana.
Mtazamaji, ni kwamba tuko nyumbani kwa marehemu mzee Jengua, ni Mburahati hapa jijini Dar es Salaam. Wako waigizaji wengi sana ambao wamefika mahala hapa. Tunaona JB yuko hapa naye, tuna vitu vingi ambavyo atavizungumza hapa kwa sababu amefanya kazi mbalimbali na marehemu mzee Jengua. JB, pole pole kwa msiba.
Mimi niacheni kidogo, niko hoi.
Tuzungumze kidogo labda.
Kama dakika 5.
Okay, sawa sawa. Okay, naona. Okay, sawa sawa. Basi.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Wote Kanumba aliowatendea mema na mimi niliowatendea mema wamenilipa mabaya, na Kanumba aliko lala anaona wanavyonifanya mimi. Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku ataiona machozi yangu.